Bwana, leo ni siku ya kuzaliwa ya star mkubwa sana hapa Bongo, Konde Boy Harmonize kutoka lebo ya WCB. Unajua nini? Hivi ukiwa umeanza mahusiano mpaka ulipo sasa hivi utakuwa kuna mtoto ambaye ulikuwaga umeanza naye mahusiano, kuna msichana ambaye ulikuwa una date naye, ndo msichana wako wa kwanza ulikuwa una hang naye. Bwana, leo kwa Konde Boy huku Mtwara leo tumekutana na mpenzi wake wa kwanza. Mambo mzima?
Poa, vipi? Mzima.
Harmonize, kipindi upo naye kwenye mahusiano na sasa hivi kuna kitu gani cha utofauti ambacho umekiona?
Kuna tofauti kidogo zimepungua. Kwa sababu yeye tangia sasa hivi ameanza masuala yake ya kujishirikisha na masuala ya muziki. Sinaga naye mawasiliano.
Mna muda gani hamjawasiliana kabisa wewe na Harmonize?
Kama miaka 10 sasa hivi.
Bado mpo kwenye mahusiano au mmeshaachanaga?
Hapo sijajua, kila mtu anajua mwenyewe.
Kwa nini hamuongei jamani hata kuwasiliana?
Bado hatujazungumza swala la kuachana.
Ila bado mpo pamoja. Kwa wewe mwenyewe unavyoona bado upo na Harmonize kimahusiano au tayari na wewe umeshaanzisha mahusiano mengine?
Kwa sababu tukikutana mahusiano bado yanaendelea, kila mtu akimuona mwenzie tunaongea vizuri.
Umepata muda hata kukaa naye siku ya leo?
Sijapata muda.
Mwingine ambaye Harmonize yupo naye sasa hivi au?
Sijamjua na sijamuona.
Bado upo wewe yani kwenye kiti chako.
Hamna, mimi sijui kitu cha huyo sasa hivi sio changu.
Sasa wewe si bado mpo pamoja, kwani mmeachana?
Bado kuachana, ila si ndio hivyo nafasi.
Nafasi gani sasa kati ya Harmonize mpenzi wako au ampate hata muda kukaa kuzungumzia kuhusiana na mahusiano?
Tatizo bado hujazungumza, tujakaa.
Ukipata nafasi ya kukaa na Harmonize sasa hivi, wewe kama mpenzi wake, kitu gani ambacho utamwambia?
Nitashauri tu masuala ya maana ambayo ya msingi, kwa sababu hata mimi namwambia tu mema.
Vipi sasa leo siku yake ya kuzaliwa umemwandalia nini? Mpenzi wako unajua Harmonize.
Mimi sijajua bwana. Sijajua cha kumwandalia.
Sasa siku yake ya kuzaliwa leo mbona hujamwandalia chochote? Birthday yake leo.
Najua.
Sasa tunafanyaje?
Cha kumwandalia kama mimi yule mpenzi wangu kipo.
Nini hiyo? Hebu tuambie kidogo.
Hamna bwana, siri yangu.
Siri yako. Wewe ulikuwa unajua kama amezaliwa siku ya leo?
Nilikuwa najua kwa sababu mimi yule tushazoeana tangia utotoni. Na hisi hata miaka yetu inalingana.
Na wewe kipindi uko na Harmonize kwenye mahusiano mmeshasherehekea mara ngapi pamoja na yeye siku yake ya kuzaliwa?
Ni mara moja tu.
Ilikuwa mwaka gani?
Sasa hivi sasa muda kipindi tunasoma.
Kitu gani ambacho unakikumbuka cha Harmonize kipindi mpo naye kwenye mahusiano?
Alikuwa ananijali, mambo yake yote nilikuwa najua mimi, hata mimi siri zangu zote yeye alikuwa anazijua. Ila tumekuja kusigana tu kwa sasa hivi jinsi alivyokuwa mbele na mimi nipo huko nyumbani, ndio ikawa mambo fulani yamepungua.
Ashakutambulisha nyumbani? Mama yake anakujua nini?
Mimi mamake nijua, ila baadhi tu ya vijana masela upande wa babake ndio najua, sio kwa mamake.
Mama yake hajui kama ulikuwa mpenzi wake.
Ajui.
Kwenye mahusiano yenu mlidumu kwa miaka mingapi?
Miaka mingi tu.
Mingi sana.
Mingi tu.
Ila mkubahatika kupata mtoto eh?
Hapana.
Hauna mtoto wake?
Hamna, sina.
Kabisa. Anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Nini ambacho unacho cha kumwambia? Wewe umeshasema bado hamjaachana. Ni mpenzi wako.
Sina cha kumwambia zaidi ya kumtakia mema tu. Shughuli yake ipite kwa salama, aendelee na kazi zake nyingine.
Kwa akiondoka nini si tunaondoka naye au?
Mimi siondoki naye. Mimi namwombea tu mema. Mwisho wa siku atakuja atanikumbuka tu. Kwa sababu haya ni maisha tu tunapita. Yeye aendelee kusonga mbele, ila mimi bado nipo kijijini. Atanikumbuka kama hivi, akiniona anajua msaada gani tulikuwa tunasaidiana pale nyuma. Atanikumbuka tu. Ila mimi namkumbuka sana.
Toka atoboe kimziki, kitu gani ambacho ameshawahi kukusaidia?
Hakuna kitu chochote hajasaidia, hajanipigia simu na hajaniambia jambo lolote lile.
Harmonize yuko wapi? Oh, Harmonize yuko wapi? Twende mko Harmonize kwanza. Twende pale kwa Harmonize kumuona. Mimi nataka nikutanishe na Harmonize hapa afu nijue yes mlikuwa wapenzi au bado unamuogopa?
Nisimuogope kwa nini? Mimi namuogopa sasa hivi. Kwa sasa hivi mimi namuogopa, ila simuogopi kusema naongea naye, siwezi nikamuogopa. Kwa sababu mimi simuogopi bwana.
Sasa hivi unamuogopa au muogopi?
Mimi nilimzoea sana, siwezi nikaogopa sasa hivi hata kidogo.
Kwa akija hapa sasa hivi kitu gani ambacho utamwambia?
Hakuna nitakachomwambia kibaya, ni mazuri tu.
Konde Boy, Konde Boy. Yuko wapi? Mbona simuoni sasa? Oya, Konde Boy yuko wapi?
Tumsubirie Konde Boy hapa, lazima tuongee naye. Au unasemaje?
Haya, kule naitwa nataka nipeleke korosho.
Wewe unauza korosho eh? Kwa siku unauzaje yani unasambaza au unasambaza nyumba kwa nyumba?
Sio nyingi, yani kiasi tu. Moja tu.
Bwana, tuko zetu na Fatuma, tuko zetu kwa Konde Boy. Leo ni siku yake ya kuzaliwa, tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka 1994. Tunasherehekea siku yake, tuna celebrate. Amekuja kufanyia nyumbani kwao alipotokea. Kuna umbali unajua eh? Nilikuwa na bebi wake hapa wa zamani. Lazima kwenye maisha ukianza, wewe unanitazama hapo, hata wewe kuna bebi wako wa zamani ambao ulianza naye. Mimi naitwa Motown Sanya, endelea kuenjoy ndani ya Wasafi TV, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Instagram Wasafi TV. Si tumeshinda? Alafu nimekumbuka nyimbo gani ya Konde Boy ambayo unaijua?
Tushashinda. Bwana, nyimbo mbona ziko nyingi tu.
Moja tu ambayo unaipenda sana.
Matatizo.
Matatizo. Hebu imba kidogo.
Mimi sijui.
Kwa nini unaipenda hiyo?
Nanigusa kidogo.